Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia kuamka salama, na tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie siku hii ya leo mwanzo wake na mwisho wake iwe ni siku ya mafanikio, na hasa katika upande wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atuwafikishe tuweze kutekeleza mambo yote ambayo Mwenyezi Mungu aliyotuambia tuyatekeleze yaliyokuwa ya faradhi, kama vile kuswali, familia zetu, kuhakikisha wanapata mahitaji yao na mambo mengineyo. Nimerejea tena katika jambo letu adhim, jambo letu tukufu ambalo alhamdulillah linakwenda vizuri, jambo la mfuko wa maendeleo, mfuko wa Al-Allama Mufti Abubakari Bunzuberi Mbwana. Sio kwa maana ya kuwa mfuko wake ambao labda tunamnufaisha yeye na familia yake, hapana. Huu ni mfuko kwa sababu yeye ndiyo msimamizi mkuu na yeye ndiyo ambaye anatasarufu atakavyo katika mfuko huu kwa ajili ya maendeleo ya Waislamu na Uislamu. Kwa hiyo mtu asifikirie kwamba mfuko wa mufti akasema kwamba mfuko wenyewe ni wa kumnufaisha mufti. Hapana. Kwa hiyo ninarejea tena kwa mashehe zangu wa kata, mashehe zangu wa wilaya, mashehe zangu wote ambao walioko, ambao ndio maimamu wetu wakuu, viongozi wetu huko chini huko. Kwanza ninakupongezeni kwa wale ambao wote mpaka huu mwezi wa sita huu ndio mwezi wao wa mwisho, watakuwa hawadaiwi, wataanza kulipa mwezi wa saba, kama vile shekhe wa Tinde, alhamdulillah, shekhe wa Kishapu na maimamu wake wote alhamdulillah wamelipa mpaka mwezi wa sita uishe, na wengineo. Kwa hiyo nakukumbusheni na kukufahamisheni kuwa sisi tuliahidi na kusema kwamba mfuko huu ni endelezi, mfuko huu ni endelezi. Sisi tutakuwa tunachangia mwanzo mpaka mwisho wa maisha yetu. Kwa hiyo nakukumbusheni wale ambao wanadaiwa, kuna wanaodaiwa miezi miwili, kuna wanaodaiwa mwezi mmoja, lipeni, lipeni mpaka Ijumaa tatu iwe malipo yote yameshakwisha, kwa sababu hivi sasa niko naandaa ripoti ya kumpelekea Mheshimiwa Mufti katika ofisi yake kwamba mwezi huu wa tano ambao tuliomaliza wote wameshalipa na hawadaiwi, wanaanza kudaiwa sasa mwezi wa sita. Kwa hiyo nakukumbusheni wale waliokuwa na kiporo wanadaiwa hawajalipa, basi Ijumaa tatu, kwa maana Ijumaa pili iwe ndiyo mwisho, Ijumaa tatu tutoe taarifa. Kwa hiyo mashehe wa kata, mashehe wa kata, na kusisitizieni tena mashehe wa kata kwamba jambo hili la kuchangia mfuko wa mufti sio jambo la khiari, ni jambo la lazima. Na kwa kweli kama alivyosema Katibu wa Mufti Bwana Musa Hemedi bun Jumaa bun Hemedi al-Bukhli alisema kuwa, na mimi namnukuu, kuwa mtu atapimwa kwamba anafaa kuwa kiongozi au hafai kuwa kiongozi kutokana na mfuko huu wa Mufti. Na mimi nasema katika mkoa wa Shinyanga, nyinyi mashehe wa kata, nyinyi mashehe wa kata, nitakupimeni mimi, baraza la mashehe la mkoa litakupimeni nyinyi kwa sababu ya kuwaona nyinyi mfuko huu wa Mheshimiwa Mufti. Je, nyinyi mmeupokea namna gani na mnautekeleza namna gani? Kwa hiyo kama utazembea, na mimi najua sana, nafahamu sana, kuna baadhi ya mashehe wa kata hawataki kamwe hata kuuzungumza mfuko huu wa Mufti, hawataki kabisa, na wafahamu na orodha yao naijua. Kwa hiyo wewe shekhe wa kata, wewe shekhe wa kata, haya ni maamuru yametoka kwa Mheshimiwa Mufti, anatutaka sisi tuchangie mfuko wa maendeleo Tanzania nzima. Sasa mimi sitaki sisi mkoa wa Shinyanga tuwe ni mkoa wa kwanza ambao hatutekelezi maamrisho kutoka juu na hasa kutoka kwa Mheshimiwa Mufti au kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu au kwa waheshimiwa wengine wa juu. Napenda na ninataka sisi watu wa Shinyanga tuendelee hivi hivi, mfuko huu kuchangia, mfuko huu kuufanya, mfuko huu unaboreka. Sisi watu wa Shinyanga ndio tuendelee kuwa wa kwanza. Kwa hiyo wewe shehe wa kata, wewe na wewe unajifahamu na unajijua, maadamu unataka kuleta vitu ambavyo hatukuwa navyo sisi watu wa Shinyanga, hautaki kutekeleza maagizo ya kutoka juu, basi ujue mimi shehe wa mkoa nitakufa na wewe. Tena ninasema kabisa, nikigundua kwa ushahidi ambao naupeleleza hivi sasa, ukibainika kuwa ni kweli, wewe shehe wa kata hutufai kuwa shehe wa kata. Baraza la mashehe litakuita, litakuambia mambo yako, ikibidi litakuchukulia hatua. Kwa hiyo mashehe wa kata, mashehe wa kata, na kuambieni tekelezeni wajibu wenu, na sio hili hili tu la Mheshimiwa Mufti, bali kuna mengineyo mengi. Tumepata semina nzuri hivi karibuni za kutuongoza hivi karibuni. Mbona watu tunarejea kule kule tulikotoka? Hamjui watu walioko juu yenu ni wakina nani, wanataka nini, wanakuelekezeni nini? Hapana, mimi katika mkoa wangu sitaki. Nyinyi mashehe wa kata ni lazima mchangamke, na mimi shehe wa kata nitampima kwa mfuko huu wa Mheshimiwa Mufti. Senti 70, senti 70 kila kipindi ushindwe, na unakuja kuswali waumini katika msikiti wako wengi tu. Wewe una msikiti wa kata, umeshawafikishia hao waumini wako katika msikiti wako wa kata? Kuna msikiti maalum wa shehe wa kata, umeshawafikishia hata waumini wako kuhusu mfuko huu? Na kama umeshawafikishia, mbona taarifa hatuzipati za kutoka kwenye kata kuja kwenye wilaya, wilaya walete kwangu, mbona hakuna? Unashughulikia vitu vingine vingine tu. Hata ukisikia sijui mahala fulani, mahala fulani kuna jambo fulani, ulazima uende.
Na kama msikitini kwako kukiwa waumini hawana hela, basi utakwenda hata kuomba kwa matajiri, ili mradi uende katika vitu ambavyo havina tija, unavyoviendea havina tija kabisa. Unawachangisha mpaka waumini pesa na unatoa pesa, waumini hawana matatizo, kwa vitu ambavyo havina tija yoyote katika mujitamaa wa Kiislamu, si katika mtaa, si katika wilaya, si katika mkoa, wala si katika taifa. Unakwenda, unaweza kuwa hata kwa mwezi mzima unapiga safari hata 5 au 6, unakwenda huko, ya mapesa chungu mzima unakwenda huko. Lakini haya kimaendeleo ya dini, haya yanayofaa ya dini, tena maagizo kutoka juu, unaanza kukwepa kwepa. Kwa kweli hiki ndicho kipimo, kipimo hiki ndicho kipimo, na hasa katika mkoa wangu. Shekhe wa kata nitakupima kwa hilo, imamu nitakupima kwa hilo, shekhe wa wilaya nitakupima kwa hilo. Haiwezekani. Kwa hiyo mashehe zangu wa kata, maimamu zangu, mashehe zangu wa wilaya, tushirikiane pamoja tutekeleze mambo haya bila ya matatizo. Ijumaa tatu mimi natoa taarifa kwa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Ndugu zanguni, niseme namna gani? Sisi tumebahatika, Watanzania tumebahatika, tumempata kiongozi ambaye hana makuu. Mufti wa Tanzania hana makuu. Vyovyote utakavyokwenda kwa Mheshimiwa Mufti anakupokea hivyo hivyo. Ukitaka ushauri kwa Mheshimiwa Mufti atakushauri vizuri. Sasa sisi tunamtaka kiongozi wa namna gani? Kiongozi wa namna gani tunamtaka? Hivi tunashindwa sisi Waislamu kumtumia Mheshimiwa Mufti? Watu wengine wanamtumia Mufti na wananufaika. Wasiokuwa Waislamu wanamtumia Mufti kwa ushauri, wanamtumia Mufti kwa mambo yao mbalimbali na wananufaika. Sisi Waislamu wenyewe, na hasa katika mkoa wangu wa Shinyanga, kwa nini tusiswagike kwa maelekezo na mafundisho anatuelekeza Mufti? Kwa hiyo nakuombeni sana mashehe zangu wa wilaya, nakuombeni sana mashehe zangu wa kata, nakuombeni sana maimamu. Kama wewe ni imamu na wewe ni shekhe wa kata, umechaguliwa wewe. Ukienda kinyume na haya maongozo kutoka huko juu au kutoka juu yako kwa viongozi wa juu, jamani, ile BAKWATA ya zamani ile, Mheshimiwa Mufti ametupa maelekezo mazuri. Badilika, jitambue na acha mazoea. Hayo uliokuwa unayafanya katika wilaya yako hiyo, unayoyafanya hayo katika kata yako hiyo, katika uimamu huko, badilika, acha mazoea, jitambue. Sasa ukishindwa mambo hayo matatu kuyatekeleza, sisi tutakutekelezesha wewe. Hatuwezi kuwa na viduha katika BAKWATA. Na BAKWATA, mimi huwa nasema Shinyanga hii, Shinyanga hii BAKWATA iko moja. Hakuna BAKWATA ya mahala fulani na BAKWATA ya watu fulani. BAKWATA ni hii na ina viongozi wake. Kila kwenye msikiti kuna viongozi wa BAKWATA, katika kata kuna viongozi wa BAKWATA, katika mkoa kuna viongozi wa BAKWATA. Wote vazi letu ni moja. Hakuna ndani ya BAKWATA taasisi nyingine ambayo sio kuwa ya BAKWATA. Hakuna kitu kama vile hicho. Sote ni BAKWATA. Kama kuna taasisi nyingine tofauti na BAKWATA, hiyo taasisi ife, ife kabisa. Sisi watu wa BAKWATA Shinyanga Na taifani huko tuna mwongozo wetu tumepewa wa katiba. Msikiti wanawajibika katika kata, kata wanawajibika katika wilaya, wa wilaya wanawajibika katika mkoa, mkoa unawajibika taifani. Kwa hiyo kama kuna msikiti unataka kwenda kinyume na silsila yetu hii, msikiti ule, maimamu wale, yule imamu yule au viongozi wa sehemu ile wanataka kutuletea BAKWATA mpya, taasisi mpya, ni lazima tuachie BAKWATA yetu, waende ukaunde taasisi yao huko. Katika kata, kama kutakuwa na kata inataka kujiendesha yenyewe tu, haitaki kutoa haitaki kwenda kwa system ya ilivyo kata kuwajibika katika wilaya, ni lazima watu wale watu waachie BAKWATA yetu, waende wakaanzishe taasisi yao, lakini sio kwenye kivuli cha BAKWATA, haiwezekani. Hivi sasa hebu angalia tu hivi sasa kumekuwa katika misikiti, katika kata, katika wilaya, baadhi ya watu wanataka waende kivyao vyao tu. Inafika mahala waumini tunawatwisha mizigo ambayo shekhe wa kata hajui, shekhe wa wilaya hajui, shekhe wa mkoa hajui. Tunawachangisha vitu tofauti tofauti huko. Je, vitu hivyo mnavyowachangisha hao waumini huko, ikifikia mahala vikaleta matatizo, nani masuuli atakayeulizwa katika Shinyanga? Si shekhe wa mkoa atakayeulizwa? Hata kama kuna mchango unataka kuuanzisha wewe katika msikiti wako au katika kata yako, unataka kuanzisha wewe mchango ule, ni lazima mchango ule ubarikiwe na viongozi, ima katika kata, ima katika wilaya, ima katika mkoa. Twende kisilsila hiyo. Sio watu wa msikiti wanaanzisha michango yao ya kuwachangisha waumini. Michango ile shekhe hafahamu wa kata, shekhe wa wilaya hafahamu, shekhe wa mkoa hafahamu. Je, likienda huko likaleta matatizo? Nitakupeni mfano. Humu humu Shinyanga kuna kata yangu moja walianzisha michango ya watu kuchangiana. Akatokea mtu mmoja ughaibuni huko, akapewa jina kwamba ni tajiri mkubwa huyo, akawa anawachangia watu. Watu wakahamasika, mashehe wa mikoa hatujui, mashehe wa wilaya hatujui, mashehe wa kata labda kata baadhi tu. Imefika mahala watu wakawa wanakula riba, wanakula riba. Yule bwana ukitoa shilingi kadhaa anakupa shilingi kadhaa, na hela yako yuko bado yuko pale pale, lakini yeye kwa kunufaika na pesa yako anakuwa pesa yako anaifanya inazaa. Baadhi ya waumini maskini ya Mungu hakutokujua wameingia humo, baadhi ya viongozi wengine wakutokujua wameingia humo. Yule bwana tu ghafla tu pop, kazima mtandao na hapatikani kwenye mtandao na pesa zao hazionekani. Sasa jambo kama hilo katika mkoa wa kuulizwa masuhulia ni nani? Na hili jambo mimi nalifuatilia, nalipeleka kwenye baraza la mashehe mkoa, na hiyo kata hiyo iliyofanya mambo haya tutaiita. Mnafanya vitu ambavyo havijulikani, havifahamiki. Mnajua maana ya riba na madhambi yake yalivyo. Pesa za watu maskini ya Mungu zimepotea, zimekwenda. Sasa vitu kama vile hivi kuanzisha anzishwa katika mitaa, katika misikiti na sehemu nyingineyo, bila ya kuwa viongozi wakuu katika mkoa ule kujua na kusema kwamba jambo hili linafaa au halifai kisheria. Shinyanga hatutaki mambo haya yatokee. Watu wanalalamika, kuna walioliwa milioni 2, kuna walioliwa milioni 1, kuna walioliwa 500,000, kuna walioliwa 200,000. Watu wamebakia juu ya nani hii. Sasa masuhulia ni nani? Masuhulia wa kuulizwa ni nani?
Utakuja kuulizwa shehe wa kata wewe? Utakuja kuulizwa shehe wa wilaya? Ataulizwa shehe wa mkoa, katika mkoa wake ataulizwa. Sasa hapa kunaonekana kunakuwa kunataka kuzuka taasisi ndani ya taasisi. Haiwezekani. Sisi wote ni BAKWATA, lazima tuende kiBAKWATA. Kwa hiyo nakuambieni mashehe zangu wa kata, maimamu zangu, mashehe zangu wa wilaya, mfuko huu tumeukubali, tutawezesha. Kuna wajane, kuna watoto yatima, kuna wasiojiweza, wanategemea sisi Waislamu wa kila sehemu. Tumuunge Mheshimiwa Mufti katika mfuko wake, tumuunge mkono. Kwa hiyo mimi nimesema haya kwa uchungu kabisa, na inshallah Mungu akitujalia, Ijumaa ngapi hiyo tutatoa taarifa kwa Mheshimiwa Mufti. Wabillahi tawfik.